Jina naitwa Mbarak Hassan Haji, meneja wa kitengo cha uhusiano. Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha. Kama ilivyo ada yetu, kila mwezi huwa tunakutana kwa ajili ya kujuzana mambo mawili matatu yanayoendelea kwenye taasisi yetu, lakini kubwa zaidi ni kutoa taarifa juu ya mabadiliko ya bei za mafuta. Na kwa mwezi Septemba 2024 tunakutana leo tarehe 8 mwezi wa 9 2024 kwa ajili ya kutoa taarifa hiyo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi mnaotufuatilia, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Septemba mwaka 2024 zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, mamlaka inapanga bei hizi kama ilivyo ada kwa kuzingatia mambo kadhaa, ikiwemo wastani wa mabadiliko ya bei za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations. Alkadhalika huwa tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga pamoja na uhifadhi wake. Pia huwa tunaangalia gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni kwa shilingi ya Kitanzania, kwa sababu fedha hizi ndizo zinazotumika kununua mafuta haya. Pia tunaangalia gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Halikadhalika tunaangalia tozo na kodi za serikali. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Tunapozingatia mambo haya ndipo hupanga bei hizi kwa sasa kila mwezi. Kwa nini kila mwezi? Kwa sababu kwa sasa mafuta yetu yananunuliwa katika zabuni ya kimataifa ambayo inatangazwa kwa Tanzania nzima pamoja na nchi jirani, kuletwa Tanzania kila mwezi, na mafuta yetu Zanzibar yapo katika zabuni hiyo kwa sababu ya kupunguza gharama, sababu tunaagiza mafuta machache, kwa hiyo tukiingiza katika mafuta mengi yanayoagizwa kidogo yanapunguza gharama. Na pia kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa tunahifadhi kwenye bandari ya Dar es Salaam, kwenye bohari pale na kwenye bohari ya Tanga, lakini na baadaye anakuja Zanzibar. Kwa kuzingatia vigezo hivyo, mamlaka inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Septemba 2024 kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei kwa mwezi Agosti ilikuwa ni shilingi 3062, lakini kwa mwezi Septemba bei ya petroli itakuwa shilingi 3164, imeongezeka kwa shilingi 102 sawa na asilimia 3.33. Kwa upande wa bei ya dizeli kwa mwezi Agosti ilikuwa ni shilingi 3259, bei kwa mwezi Septemba itakuwa shilingi 3247 ambayo ni imepungua kwa shilingi 12 sawa na asilimia 0.37. Kwa upande wa mafuta ya taa, bei kwa mwezi Agosti ilikuwa shilingi 3200 na kwa mwezi Septemba itaendelea hiyo hiyo shilingi 3200. Na kwa upande wa mafuta ya ndege, bei kwa mwezi Agosti ilikuwa shilingi 2843 na kwa mwezi Septemba itakuwa shilingi 2837, imepungua kwa shilingi 6 sawa na asilimia 0.21. Naomba kurudia, bei za mafuta kwa mwezi Septemba zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa Agosti ilikuwa shilingi 3062, kwa mwezi Septemba itakuwa 3164, imeongezeka kwa shilingi 102 sawa na asilimia 3.33. Kwa dizeli Agosti ilikuwa shilingi 3259, kwa mwezi Septemba itakuwa shilingi 3247, imepungua kwa shilingi 12 sawa na asilimia 0.37. Mafuta ya taa bei ya mwezi Agosti itaendelea Septemba ambayo ni shilingi 3200, na kwa upande wa mafuta ya ndege bei ya mwezi Agosti ilikuwa 2843, wakati kwa mwezi Septemba itakuwa 2837, imepungua kwa shilingi 6 sawa na asilimia 0.21. Naomba nizitaje bei mahsusi kwa mwezi Septemba. Kwa petroli itakuwa shilingi 3164, kwa dizeli itakuwa shilingi 3247, kwa mafuta ya taa itaendelea shilingi 3200 na kwa mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2837. Sababu hasa zilizopelekea kupungua kwa bei ya mafuta ya dizeli na mafuta ya ndege kwa mwezi Septemba ni kupungua kwa gharama hizi katika soko la dunia, lakini sababu iliyopelekea kuongezeka kwa mafuta ya petroli Kwa mwezi Septemba ni kuongezeka kwa gharama hizi kwa upande wa bidhaa za petroli katika soko la dunia, lakini pia kuna gharama za usafirishaji, uhifadhi, uingizaji mpaka kufika Zanzibar, pamoja na mabadiliko ya fedha za kigeni. Hii iliathiri kwa yote, lakini athari zaidi imetokea kwenye petroli, kwa maana ya hizi gharama nyingine kwenye soko la dunia pamoja na gharama za uagizaji kwa maana usafirishaji. Mamlaka inaendelea kuwahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki kila wanaponunua mafuta katika vituo hivyo ili kupatiwa haki zao wakati watakapopata changamoto katika swala katika huduma hiyo za mafuta. Asanteni